Yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona.
We mwanaume, we mwanaume, we mwanaume, kwa nini umenileta kwako?
Kwa hiyo ndio shukrani yako kwangu, sio?
Shukrani ipi unaitaka? Wewe unipende. Ungeniacha pale pale usingeshughulika na mimi.
Nisikize mwanamke. Sihitaji kelele zako za asubuhi hapa kwangu. Na kuomba uinuke uondoke.
Wewe unanifukuza kama mbwa.
Kwani unataka nini wewe mwanamke? Hebu niambie unataka nini wewe mwanamke? Unajua kabisa wazi kilele chako cha kujiweka mbele ya gari yangu kimesababisha uwepo hapa.
Sikupendi mimi, nakuchukia. Sikupendi, nakuchukia sana.
Glory, sione nimekukalia kimya ukahisi mimi ni mjinga. Nitakukaba humu ndani ujute kunifahamu. Hapa kwa usalama wako. Toka.
Ndio naondoka.
Najuta hata kwa nini nianzisha mahusiano ya siri na wewe. Umeniharibia kila kitu wewe mwanamke.
Sawa, niue, niue basi. Niue rizike. Nakupenda sana Henry. I can't live without you.
Kaka ndo hivyo yani. Yaani hapa sielewi mwenzako hichi kikombe na kiepuka vipi? Yaani sielewi chochote ndugu yangu.
Dikosta, Dikosta, Dikosta,
Sasa una shida gani? Naona unaniita tu afu usemi chochote.
nimekuita mara nyingi kwa msisitizo.
Cholo. Kwa hiyo hapo nasisitiza nini sasa?
Dikosta, hizi ni dalili tosha kuwa Mungu amegeukia kwako ili mambo yako sasa yanyooke. Sijui kwa nini hujaligundua hilo.
Cholo, yaani mimi naona tu hapo wewe unapelemba pelemba tu maneno. Yaani unanivuruga. Lenga point, una maana gani?
Huyo mwanamke aliyopoteza kumbukumbu ndiyo njia ya mafanikio kwako, ambaye atakutoa kwenye zikikunuka kukupeleka kwenye faraja. Hivyo basi unapaswa umshukuru Mungu wako.
Nimshukuru nini sasa hapo Cholo? Elewa kuwa hiyo imetokea kwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo haya mawazo yako ya tamaa kaka, yaondoe.
Kaka, bahati mbaya ndio bahati nzuri kwako. Hebu zinduka usingizini. Bahati mbaya hiyo hiyo ndio iliyolipa kodi, ndio imekufanya hapa mtaani kote wanakuheshimu. Eh?
Yaani mimi wananiheshimu mimi. Mimi Balanjuna ambaye mhangaika jua langu mvua yangu mimi waniheshimu. Sasa wananiheshimu kwa kitu gani Cholo? Hebu acha kunipanga bwana.
Kaka, huyo mwanamke nahisi ni nyota ya kuondoa ziki, gundu, umaskini na mambo magumu yote yaliyoshindikana. Huwezi amini, hata mama mwenye nyumba wako nimekutana naye, naye anakuheshimu kweli kweli.
Cholo. Sasa hizo chumvi ndugu yangu. Hebu acha kupunguza, hebu punguza chumvi zako kaka, unazidisha ujue.
Shauri zako haya, maana hapa hata mimi nilipokaa mimi na wewe hapa nahisi harufu ya mafanikio tu.
Ha? Wewe Cholo una chumvi sana wewe. Wewe jamaa muongo wewe, unajua Cholo kuna kuzaga mambo wewe.
Hapa wewe mwenyewe sasa hivi hapa, yani unanukia mafanikio.
Ah, Cholo.
Si unaona hata shavu namna gani eh?
Ah, Cholo wala unajibu. Unajua
Kidoti nacho kimeongezeka.
wewe jamaa muongo sana wewe. Wewe jamaa muongo sana.
Hamna kaka, mafanikio ndio hivyo sasa.
Taarifa zako zinakatisha tamaa sana. Inaonyesha hakuna kitu chochote kilichofanyika.
Kaka, unaposema hivyo unakosea. Nimefanya kila niwezavyo, nimekaa kwake usiku na mchana, nimezunguka kila sehemu azipendazo, lakini hakuna kitu kaka.
Basi takuwa ameyeyuka.
Una maana gani?
Wewe umesema kwamba umekaa kwake usiku na mchana, umemtafuta kila sehemu, hakuna chochote ulichopata. Sasa ina maana atakuwa ameyeyuka huyu mtu au amehama mkoa tuseme.
Kaka, ungetulia kwanza ili tujue tunafanyaje.
Kugis, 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 Kugis. Usimtulize aliyekuwa sijui mwanamke wangu yupo wapi, anakula nini, anaishi vipi, analala wapi. Kugis.
Najua hali ni jinsi, ila tuwe na subira, tutampata tu.
Unajua wewe ni kijana wa mjini Kugis.
Sawa sawa.
Unajua kila sehemu katika hili jiji. Sasa nakuomba pekua kila sehemu katika hili jiji, uniletee Tracy hapa. Hapo mimi na wewe ndo tutaonana.
Sawa kaka, haina shida, nitafanya utakavyo.
Au labda umeishiwa na hela,
Hapana kaka, pesa nayo ya kutosha.
basi nakuomba fanya hivyo Kugis.
Okay, sawa, mimi naenda.
Odi! Odi! Wenyewe ndani. Odi!
Sema.
Mwenyewe yupo?
Hayupo.
Hivyo dada, ni nani ambaye anajibu tu kiwepesi wepesi eti mwenyewe hayupo? Nimekuuliza. Mwenyewe yupo?
Mimi na jinsia kama yako, nikwambia hayupo.
Yaani mimi na jinsia kama yako. Na hisi wewe unijui vizuri. Dada, mimi nina kichaa. Usitake kunibadilisha kichaa changu kanijua vizuri. Nimekuuliza mwenyewe yupo?
Kumbe una kichaa mwenzangu. Ni vema ungeanza kuwahi kwenda hospitali mapema.
Wewe ni kama nani ananiambia maneno kama hayo?
Sasa mbona unapiga makelele?
Oe, wewe malaya nini?
Koma. Koma. Usiendelee kunifuatilia, mimi sio azi yako.
Kwa nini umenileta huku? Si tungezungumzia sebuleni tu.
Kwani unaogopa nini?
Huku sijisikii vizuri. Hapa mtu akitokea akatukuta si atatufikiria vibaya.
Usihofu. Nimekuita hapa kwa ajili ya nini? Mimi na wewe.
Dili? Dili gani?
Najua bosi wako kakupa kazi ya kumtafuta Tracy, si ndio?
Ndiyo. Inakuhusu nini wewe sasa?
Nataka kila taarifa utakazozipata kuhusu Tracy zifike kwanza kwangu ndio ziende kwa wewe bosi wako. Nitakufanyia kitu kizuri ambacho hujawahi kufanyiwa maishani mwako.
Nisikilize mwanangu. Mimi Kugi sio hivyo. Nikuletee taarifa za Tracy zinakuhusu nini wewe?
Oh, Kugi, sina maana mbaya. Jambo langu ni la heri tu.
Sitaki hilo dili lako. Kwanza si ndio chanzo cha matatizo yote haya. Umeleta shida mpaka leo nahangaika kumtafuta mdada watu kwa ajili ya tamaa zako na mawivu yako.
Nyamaza Kugi. Sijakuita hapa uje unisomee hizo risala zako. Kumbuka upo hapo kwa ajili ya dili hili moja na linanihusu mimi pamoja na wewe. Sitaki kusikia jina la mtu yoyote hapa. Wala sijui mdada gani, sijui chizi takataka gani, sitaki kusikia.
Sitaki na hilo dili lako.
Vipi Zamida? Sasa mbona niangalie hivi kama vile labda kuna kitu kibaya nimekosea au labda nimeshavuruga mambo. Hebu niambie kuna nini ambacho nimekosea?
Kwa hiyo umekosa njia ya kutumia kunifukuza mpaka ukaamua utumie njia hiyo.
Yaani sijakuelewa dadangu. Yaani una maana gani kuniambia hivi?
Wewe si umetuma mwanamke wako aje nizalilishe hapa ili niondoke mimi mwenyewe, si ndio?
Hebu subiri kwanza. Kwa unataka kuniambia hapa kuwa kimekuja kimwanamke kimesema mimi nimekiagiza wewe kije kikwambie uondoke. Labda nikwambie dadangu, mimi sio muoga. Eh? Ya kushindwa kuambia wewe utoke hapa nyumbani kwangu. Umenielewa?
Yule mwanamke aliyekuja hapa kunizalilisha na kuniambia kwamba mimi nakudangia amejituma yeye mwenyewe, si ndio?
Eh? Eh, Mungu wangu. Mbona ni maajabu nazidi kuyaona leo. Kwa hapa kuna kimwanamke kimekuja hapa kimekuja kuambia wewe umekuja kunidangia. Dadangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi unaniona hapa mimi ni kosa. Sina mwanamke yoyote yule. Wala sina mwanamke ambaye anaweza kupambana kwa ajili yangu au kunitetea. Labda tu marehemu mama yangu ndo alikuwa kidogo anaweza kukaa upande wangu. Basi.
Si yule mwanamke tulikutana naye njiani tukitoka kuchota maji.
Eh? Wewe dada muongo wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Suzi alikuja hapa? Ah, siamini. Yaani Suzi alikuja hapa? Huyu mwanamke mimi ananitafuta nini mimi? Hususan ni kama zalani kabisa mimi huyu. Oh, sijui mwanaume gani ueleweke, akisema kile kijaba chake kenye tumbo kama kina mimba ya miezi miwili. Oh, hiki ndio kinajua kuchinja. Kwa amekosa kuchinjwa akataka nimchinje mimi. Suzi leo amenigusa vibaya. Ngoja nikamuonyeshe kazi.
Wewe kaka wewe, kaka.
Nini? Nini?
Jamani, hata sijui jina lake anaitwa nani.
Wewe nisikize wewe dada. Kaa hapo hapo, usiende sehemu. Ukinifuata hapo watakaba, tuliza mshono hapo. Ngoja nikamshughulikie mimi. Hata kuna kitu kikumbavu kiasi. Mimi? Ah, hapana leo. Kakanyaga. Kakanyaga.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia,